Tuti nasubiri tiba yako.
Mwana Has Billion, taarifa za wimbo wa Mtasubiri siku ya jana zilikuwa ni taarifa ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Najua pia huenda na wewe ulibahatika kuweza kuzisikia ama kuziona mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutolewa na mamlaka husika nchini Tanzania. Ninayo taarifa hii kwa undani zaidi kutoka kwa mrembo Zuchu ambaye naye pia amejitokeza na kuweza kuzungumzia swala lile ambalo liliweza kushtua kidogo watu wengi sana. Na kwa upande wa Zuchu pia ameeleza ni kwa namna gani ambavyo kwa namna moja ama nyingine ameguswa na taarifa zile, lakini kinachomshangaza zaidi ni taarifa hizo kujitokeza bila kuwa na taarifa yoyote kwa upande wake, yaani bila kuambiwa chochote juu ya kile ambacho kilikuwa kimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii. By the way, nina jumbe kadhaa pia ambazo naenda kuzisoma kwa ajili yako kulingana na kile ambacho Zuchu amekizungumza kuanzia part 1, part 2 na vyote vilivyozungumziwa na watu wengine na namna ambavyo mambo yalikuwa yamejitokeza. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye stori kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Cha kwanza ni kwamba Zuchu alitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii kuweza kuandika ujumbe huu hapa ambao umeambatana na picha kadhaa, lakini mimi naomba kwanza nikupitishe kwenye ujumbe ambao alianza kuweka na then nikupeleke moja kwa moja kwenye ujumbe wa pili ambao pia ameweka muda mfupi tu uliopita. Aliandika: barua ya wazi kwa BASATA na TCRA, akawatagi ati BASATA Tanzania. Akasema hivi: ni matumaini yangu mpaka sasa kila mtu anafahamu kuwa video ya wimbo wetu pendwa Mtasubiri umesitishwa kuonekana kwenye vyombo vya habari nchini kwetu. Nimeona bora nianze moja kwa moja kwenye mada husika. Jana nilipokea taarifa hizi kupitia mitandao kama nyinyi tu mashabiki zetu, kwamba wimbo wetu unapigwa marufuku kwa sababu tajwa kuwa inaleta ukakasi kwenye jamii husika, na mwisho wa kunukuu. Awali ya yote niseme kama msanii niliyetumia ubunifu kukaa chini na mwongozaji wa video yetu takriban siku 4 kuunda story ambayo kwa utashi wangu na kwa heshima nilionayo kwa dini zote na madhehebu yote sikuona huu ukakasi unaoongelewa hapa. Nafahamu si kila kazi ya sanaa itamfurahisha kila mtu, lakini kuvunjia heshima dini si kitu ambacho kipo ndani ya weledi wa kazi yetu, kwa sababu tunafahamu fika tunao mashabiki wa dini zote na tunalinda hisia zao, na ni moja ya nguzo kuu kwenye mziki, hatueki matabaka. Ifahamike kwamba mimi ndiye nilishuti hiyo sini ikinitaka kuwepo kanisani nikiwa nafanya mazoezi ya kwaya na sio misa, ni mazoezi ya kikwaya nikiwa nimevalia joho lenye stara. Kanisa hili lipo Kisarawe, na kabla kushuti masista walitukagua na kusikiliza kwa makini stori yetu na kuridhishwa nayo, na ndipo tukapewa ruhusa ya kushuti. Naomba nielezee na nielekeze pia malalamiko yangu kwa mamlaka husika BASATA, ambao wao ni walezi na wazazi. Nimeambatanisha video na movie baadhi zilizotoka kabla ya Mtasubiri. Vipi hizi hazina ukakasi? Lakini ni jamii ipi hiyo iliyoleta malalamiko mpaka nyie mkafungia video iliyogharimu muda wa siku 4 na pesa nyingi za kuishuti tena mkaifungia bila hata kutaka kusikiliza utetezi? Mtasubiri video ni ya kawaida sana, a very innocent sweet story. Naumia sababu hii inaenda kudumaza sio tu mziki ila tasnia nzima kwa ujumla. Hayati Baba wa Taifa alisema, utii ukizidi huzaa uoga, uoga huzaa unafiki na kujipendekeza, mwisho wake ni umauti. Huu ndio umauti. Tasnia hii unapoanzia basi inaendelea. Ameandika ujumbe mzito ikiwa ni kama sehemu ya kwanza, lakini pia Zuchu alikuja na part 2 noma.
Part 2 ambayo aliandikia ujumbe ambao nao pia unasomeka hivi, naomba ni usome kwa ajili yako pia. Alisema, huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia. Sijui nielezee vipi hisia zangu zipokelewe kwa heshima ya kutosha na utii bila kuchukuliwa kama jeuri, ila kwa hili mumetuonea. Sisi ni vijana tunaotafuta riziki bila ya kuchoka, lakini pengine wazazi wetu BASATA mmekuwa mstari wa mbele kutuvunja nguvu mbele ya jamii bila kujali hisia, vipaji, muda na uwekezaji unaofanyika. Hapo awali mlitoa mirabaha wasanii wa WCB, hatukunusa top listi, wakati kitakwimu za namba, mauzo na ufanyaji vizuri katika chati zote kasoro yenu nyinyi tu BASATA na COSOTA. Nini shida wazazi wetu? Inawezekana vipi? Kisha hapo tunalaumiwa kwa kutoshiriki tuzo. Ni wazi kuwa hii imekuwa wazi sasa kama mamlaka ya kisanaa inafanya kazi kupinga juhudi za WCB, lakini pengine hii ni hasira mnayopandikiza juu yetu tunaohitaji kuwa na mafanikio chanya juu yetu na kazi zetu. Mashabiki wanaopigania hili wamelalamikia mengi sana. Na mwisho niseme kazi iendelee, mashabiki zetu, mabosi zetu, mtusamehe sana kwa kero mnayokutana nayo, haiko mikononi mwetu. Wenye mamlaka washasema sisi ni nani? Tuwe na subira na msituache, maana nyinyi ndo kimbilio letu. Na la mwisho, nawapenda sana, sikukuu njema na kazi iendelee. E bwana, huu ni ujumbe ambao umeweza kusogezwa na Zuchu moja kwa moja kupitia akaunti zake mama zaidi za mitandao ya kijamii, especially akaunti ya Instagram, mara baada ya video yao kuweza kufungiwa. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuisogeza hii story kama ambavyo nimepokea. Vipi mwana Has Billion, una lipi la kuzungumza? Niambie kwa njia ya comment.
Nishakumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa mtu
Kubwa.
Msalimie Mwijaku.
sio mimi.
Hatari na nusu.
Salimie machizo.
Bara gari unatumia gari aina gani sasa hizi?
Huu mwaka nini? Mimi sina hata gari na kule Uber.
Gari.
Salimie machizo.
Unaona funguo.
Na kodi Uber tu, sina gari.
Funguo sio.
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapo nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Ashindane na Wema Sepetu achane nayo. Ashindane na wanaume wenzake. Vipi pambano uko tayari?
Usisahau kusubscribe,
Pambano la nani?
Sote.
kulike na kucomment.
Uliliona pambano lilipo?
HBTV, HBTV.